Neno ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Pindi unapopatwa na upungufu wa kinga mwilini hupelekea seli zinazopambana na magonjwa kushindwa kufanya kazi na hivyo kuruhusu kila aina ya magonjwa kuvamia mwili na hatimaye kupoteza maisha kama hautapata usaidizi wa karibu kutoka kwa wataalamu wa afya. Mkoani Njombe, serikali ingali bado na jitihada za kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Wazazi wanaona hakuna haja ya kupambana na matawi huku mzizi ungali na rutuba ya kutosha.
Serikali pamoja na jitihada zake zote, lakini hivi vitu vinavyohamasisha kuonekana kwamba watu wanakwenda na wakati, dunia nzima sasa hivi mimi nimefuatilia, wakiimba nyimbo, katika nyimbo 10 watakazoimba 9 lazima waimbe nyimbo za mapenzi, mmoja wataimba wimbo wa maadili, huenda 10 zote wakaimba za mapenzi. Kwa asilimia kubwa vijana wameathirika pia kupitia huu utandawazi unaotuumiza kwa sehemu kubwa.
Tuwahamasishe hawa vijana wewe makini, maana yake watu wa huku ukimwambia kwamba utumie kondomu anasema mimi sijazoea.
Pamoja na hayo lakini pia imani inatajwa kuwa kichocheo kikubwa cha baadhi ya waathirika wa ugonjwa huu kuacha matumizi ya dawa za kufubaza virusi hivyo, huku wakiamini kwamba wamepona na hawatashambuliwa tena na tatizo hilo.
Swala la ukimwi na kuokoka vile vyote vimefanya ni vimeisha. Kwa unasema ukweli, watu wengi unaona wanaoacha dawa na kutumia dawa ni kwa sababu ya hii kitu kwamba mtu akishaenda kanisani kwa mchungaji ameokoka, ameombewa, anajua swala la ukimwi lile limefanya nini, limeisha.
Suala lingine ni uoga wa kupima na kutambua afya. Hapa wahanga ni akina baba na vijana wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 30 ambao ndio wako hatarini zaidi kukumbwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Serikali iko kwenye mchakato wa kupitisha sheria ya kuruhusu kila mwananchi kujipima mwenyewe pahala alipo ili kubaini afya yake, jambo ambalo linaungwa mkono kwa asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amefanya ziara mkoani Njombe na kuagiza wataalamu wa afya ngazi ya mkoa na wilaya kuweka utaratibu wa kuwasaidia ya watu wanaopima na kubainika na maambukizi ya virusi hivyo. Ikumbukwe kwamba mkoa wa Njombe unaongoza kitaifa kwa kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ukiwa na asilimia 11.4 ikifuatiwa na mikoa ya Iringa na Mbeya. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.